Hapa Nairobi ambapo chama cha Wiper kinakutana na wagombea wake. Mwanahabari wa masuala ya siasa Jeff Kirui yuko huko na sasa tunaungana naye moja kwa moja. Jeff Kirui, natumai unanipata kikamilifu. Hebu tuarifu ni yapi yanayojiri katika ukumbi huo wa Bomas?
Naam, asante sana Wakesho. Harakati za kujiandaa kwa uchaguzi mkuu wa tarehe 9 mwezi Agosti zimefika upeo, na hivi sasa vyama tofauti vya kisiasa vinajiandaa kufanya kura ya mchujo ili kupata wagombea ambao watawakilisha chama hicho kwenye uchaguzi huo unaotarajiwa kufanyika tarehe 9 mwezi Agosti. Na hivi sasa chama cha Wiper hii leo kimeandaa mkutano na wagombea wote wa nafasi mbalimbali, kutoka nafasi ya mwakilishi wa wodi, mwakilishi wa kike wa kaunti, seneta, mbunge hadi nafasi ya ugavana. Wote wanajumuika leo katika ukumbi wa Bomas kuweza kuelezwa tu kanuni za chama kuhusiana na uchaguzi wa mchujo ambao unatarajiwa kuanza tarehe 13 hadi tarehe 20 mwezi huu katika maeneo kadhaa humu nchini. Na hivi sasa najiunga na mmoja wa wanachama wa chama hiki cha Wiper, Francis Kilonzo Mwangangi, ambaye alikuwa mbunge wa eneo bunge la Yatta na hivi sasa pia anatarajia kuwania nafasi hiyo kwenye uchaguzi mkuu huo ujao. Mheshimiwa, karibu sana KTN News. Hivi sasa tunajua kwamba chama kina mbinu kadhaa za kuandaa kura ya mchujo. Kuna ile ya kupea watu nafasi moja, tiketi moja kwa moja, kuna kuandaa kura ya mchujo. Sijui kwako unaona ni mbinu gani inawafaa zaidi kama wagombea?
Asante Bwana Kirui. Ile naona mimi kwangu yote inafaa, inalingana ni eneo gani, kwa sababu ikiwa kuna maeneo unaona, kuna maeneo wewe mwenyewe ukiangalia kama chama unaona hapa tuko na ushawishi ama tuko na wafuasi wengi, na ukipeleka wale wagombea wote, maybe wale wengine vyama vile vingine wanashindana na hiki chama wanaweza angalia walete wafuasi wengine waangushe the strongest candidate, ndio wa make sure wamechukua hicho kiti. Kwa hivyo chama iko na njia zake na vyama vingi vimefanya utafiti wao na wameengage mashirika tofauti, wanajua ni candidate gani akona anaweza chukua kiti kile akipewa party ticket. Ikiwa kuna mambo kama hayo itabidi vyama wapatiane direct nomination, lakini wakienda mahali upate kuna candidate wawili wale wako very strong, ni vizuri wakuwe subjected kwa party primaries, ndio wananchi wakuwe na ule uwezo wa kuchagua wao wenyewe. Ikiwa wakiangalia hakuna vyama vingine ama watu wengine watakuja kuingilia, ndio waangushe the strongest candidate wa kile chama, ndio waweze kuchukua, a weak candidate aweze kuchukua.
Wewe kama mwaniaji kwenye uchaguzi mkuu unaokuja, wewe una imani na chama cha Wiper kuandaa uchaguzi wa mchujo wa haki na huru?
Kwa sasa niko na imani kabisa, sina tashwishi yoyote, kwa sababu yale maeneo natoka, hiyo ni Wiper, na ikiwa ni Wiper tunajua ndio ile chama ile, kwa lugha nyingine tunasema ni dominant. Whichever way it goes, I'm sure wataweza kufanya uchaguzi unaofaa wa haki na the right candidate atachukuliwa.
Kabla sijakuachilia, hivi sasa tunajua kwamba tunavyozungumza, chama cha Wiper ni mojawapo ya vyama ndani ya muungano wa Azimio One Kenya.
Yes.
Na katika eneo la Ukambani kule unakotoka, kuna vyama vingine ndani ya muungano huu wa Azimio One Kenya. Sijui kwa mtizamo wako kunafaa kuwe na mazungumzo kati ya vyama husika ili mkuwe na mgombea mmoja kwenye maeneo kadhaa ili kuzuia wale wapinzani wenyu kupata nafasi ya kupenya?
Maoni yangu ya kibinafsi kama Mwangangi ni ya kwamba ni vizuri na itafaa vyama vyote ambazo ziko kwa Azimio One Kenya Coalition waketi chini na wafanye zoning, kwa sababu wasipofanya hivi utapata vyama ndani ya Azimio One Kenya wataenda kule, waende washindane wenyewe kwa wenyewe, wagawanye wafuasi wao, alafu a very weak candidate from even a known party unapata, ama rival party unapata outside Azimio One Kenya Coalition utapata wanapitia tu hapa anachukua. Hivyo basi naona ni vizuri wakuwe na mazungumzo ndio waone Ni njia gani, ikiwa ni pande ya Ukambani ama ni upande wa chama kile kingine kule wako very strong, waone watatumia mbinu gani ndio waweze kusecure their candidates in those regions. Ni jambo linafaa.
Na kinara wa chama chako cha Wiper Kalonzo Musyoka alijiunga na muungano wa Azimio One Kenya, na kumekuwa na gumzo sana kuhusu nafasi yake katika muungano huo. Sijui kwa mtizamo wako unaona jamii ya Ukambani inapaswa kupewa nafasi gani ukiangalia kwamba kumekuwa na ule msukumo kwamba Kalonzo Musyoka awe mgombea mwenza wa kinara wa chama cha ODM Raila Odinga, mtizamo wako ni upi?
Kwanza ni vizuri sana nikumbushe wale wanaotutazama ya kwamba juzi kuna viongozi ama kiongozi amesema CORD, wakati enzi hizo ikiwa CORD na hata NASA wamekuwa wakishinda alafu wanakosa kupewa ushindani. Kwa hivyo in football timu ambayo inashinda hakuna haja ya kuchange. Sisi kama maeneo ya Ukambani ama wafuasi wa chama cha Wiper, ni maoni yetu, we don't change that team. Tungependelea sana Kalonzo akuwe mgombea mwenza wa Right Honorable Prime Minister Raila Odinga. Huo ndio mtazamo wetu, na sisi tunaonelea hapo na tunaona hakuna haja ya kuchange, kwa sababu kuona ya kwamba serikali ama rais ambaye ako kwa kiti anawaunga mkono, hiyo ni a very strong plus. Kwa hivyo mimi naona Raila na Kalonzo waendelee kuwa hivyo hivyo, hiyo timu isifanyiwe mageuzi. Ndio.
Naam, asante sana kwa kujiunga nasi katika
Na watu wetu kutoka Ukambani, they have high expectations. High expectations. They over almost 3 million votes across the country now from Ukambani, wako na high hopes. Tukizungumza hata ukiingia hapa ndani ukisikia watu vile wanaongea, tunangojea tu tukijua Kalonzo Musyoka atakuwa mgombea mwenza wa Raila Odinga.
Naam, asante sana kwa kujiunga nasi katika KTN News. Wakesho, haya ni baadhi ya mitizamo kutoka kwa baadhi ya wanasiasa ambao wamejumuika hapa katika ukumbi wa Bomas kwenye hafla hii ya chama cha Wiper, hafla ya wagombea wanaotafuta nafasi tofauti humu nchini. Hafla inayonuia kuwadokezea tu baadhi ya kanuni na sheria za chama kwenye uchaguzi wa mchujo unaotarajiwa kuandaliwa kutoka tarehe 13 hadi tarehe 20 katika maeneo ambayo yana wagombea wengi. Kumbuka kwamba inatarajiwa pia kuwa yale maeneo ambayo huenda kuwa kuna mgombea mmoja tu ambaye amejitokeza kutafuta nafasi ama tiketi ya chama cha Wiper, basi atapewa tiketi ya moja kwa moja. Lakini haya ni baadhi ya mambo ambayo yatathibitishwa na kinara wa chama hiki Kalonzo Musyoka ambaye anatarajiwa wakati wowote kuwasili katika ukumbi huu wa Bomas wa kesho.
Naam, asante sana Jeff Kirui. Bila shaka mtazamaji, ni shughuli hiyo ya mchujo ambayo inaendelea kuibua tumbo joto kote nchini, na ndio manake huko Nakuru mwana